Juu ya balaa, hili ni balaa, ni balaa, hili ni balaa, ni usiku wa balaa.
Wewe wewe wewe, tulia tulia tulia.
Wifi. Wifi. Unawaza nini?
Niko mbali sana wifi. Vipi? Hujaenda kulala tu?
Ndio nilikuwa nakuaga nikalala.
Umekula lakini?
Mimi nishakula, baadaye tuna kaka.
Sawa, mimi naendelea kumsubiri kakako.
Sawa, usiku mwema.
Jamani, Mtume Muhammad.
Hili ni balaa, ni balaa, hili ni balaa juu ya balaa.
Hili ni balaa, ni balaa. Hili ni balaa, ni usiku wa balaa. Hili ni balaa, ni balaa. Hili ni balaa juu ya balaa. Hili ni balaa, ni balaa. Hili ni balaa, ni usiku wa balaa. Hili ni balaa, ni balaa. Hili ni balaa juu ya balaa. Hili ni balaa, ni balaa. Hili ni balaa, ni usiku wa balaa. Hili ni balaa, ni balaa. Hili ni balaa juu ya balaa. Hili ni balaa, ni balaa. Hili ni balaa, ni usiku wa balaa. Hili ni balaa, ni balaa. Hili ni balaa juu ya balaa. Hili ni balaa, ni balaa. Hili ni balaa, ni usiku wa balaa. Hili ni balaa, ni balaa. Hili ni balaa juu ya balaa. Hili ni balaa, ni balaa. Hili ni balaa, ni usiku wa balaa.
Wife, my we.
Balaa, ni balaa. Hili ni balaa juu ya balaa. Hili ni balaa, ni balaa.
Nakuja.
Ni balaa, ni usiku wa balaa. Hili ni balaa, ni balaa. Hili ni balaa juu ya balaa.
Nakuja.
Hili ni balaa, ni usiku wa balaa.
Oh, wow. Jamani, karibu mume wangu.
Asante, nakupenda sana.
Pole na kazi. Umegonga sana eh?
Kidogo tu. Kidogo tu.
Oh, nimeingia ndani sasa hivi nimetoka kuoga. Karibu sana.
Asante. Asante sana mkaka. Na faidi kweli.
Niko chumbani. Karibu.
Waliokufa mbona wafariji? Sawa kama.
Najua hapa asubuhi na kibarua.
Asante.
Karibu.
Mwenzangu za kazini kesho.
Yaani umechelewa kidogo tu.
Kweli kama.
Nimetoka kuoga sasa hivi, unajua ningejua hadi kuja sasa hivi. Mbona kusubiri tuoge wote? Karibu.
Kama umechoka.
Na mimi nikuwekee maji ukaoge kwanza sasa.
Hapana. Kwa hiyo utasamehe. Yaani leo harufu ya jasho ni ya kwako.
Mume wangu toka asubuhi ulivyotoka unataka kuniambia ulale hivi hivi toka ulivyotoka saa 12 asubuhi mtoto wa kiume.
Nanuka vibaya, nanuka vibaya mke wangu.
Hapana, unuke bwana, lakini hebu
Siku nyingine usikie jasho langu
sio kwa staili hiyo mume wangu, naomba tu kaoge, hapana.
Mke wangu, ngoja nipumzike kidogo hapana.
Basi nikuandalie chakula kwanza, ila ukishiba hautoweza kuoga.
Nisubiri kwanza. Chakula siwezi kula sasa.
Kwa nini? Au wewe kuna sehemu umepitia umekula nini?
Hapana mke wangu. Unajua sisi vitu vidogo vidogo pale, soda, kahawa na nani.
Subirie.
Ujala kumbe?
Sijala. Mimi natoka kuoga sasa hivi.
Basi nikakuta
Kumbe unanipenda, unanichora.
Twende mke.
Twende tukale, na ukishakula unaoga.
Haya, lakini nimechoka sana.
Wewe lazima ukaoge. Wakati unasoma ulikuwa mgumu sana wa kuoga.
Amka mkuu koga tu.
Usilete habari zako za zamani za shule, ulikuwa unakaa uogi. Ushakuwa mtu mzima.
Wifi, ni saa 3:30 sasa hivi. Ungepakua chakula ukaenda kulala.
Wifi, napata wapi usingizi? Nawezaje kulala?
Ungepakua chakula ukala, yamkini kaka kapitia mpilani.
Usijali wifi, wewe nenda tukapumzike, mimi nitaendelea kumsubiri.
Sawa, basi wewe.
Yes, hello.
Mama
Poa, niambie.
Yaani leo nimeshindwa sana kutoka. Yaani mama amenibana.
Okay, kwa hiyo unakuja lini sasa?
Wewe usijali, kesho lazima. Nitafanya juu chini. Lazima
Okay, poa. Usiku mwema. Yeah, I love you so much, baby.
tuonane. I love you too.
Okay, thank you. Siku mwema mimi sijaongea.
Nilitamani sana usiku wa leo niwe na wewe mke wangu, lakini ndio imeshindikana.
basi sawa.
Na wewe pia.
Kwa unaongea nani muda wote huo?
Nilikuwa naongea na simu za kazini.
Simu gani hizo za usiku na za kazini?
Si unajua lazima niongee nao sasa hizi kwa sababu kesho alfajiri natakiwa nitoke.
Kwa hiyo sipaswi kusikiliza maongezi yako ya kazini, si ndio?
Simu za kazini? Toka lini?
Kwani mimi ni nani kwako?
Alafu wewe sikiliza. Wewe usifikiri labda mimi sijasikia hizo simu zako wakati niko bafuni huko. Sijui oh, sijui baby, sijui nakupenda sana, sijui niko nyumbani. Kwa hiyo mimi mama yako, sio?
Jamani, alikuwa ni binamu wangu. Ulikuwa unaongea naye?
Binamu yako. Kwa hiyo mimi nina manyonyo yani. Binamu yako ndio umwambia I love you too.
Nishakwambia alikuwa ni binamu wangu.
Mimi nimeacha demu wangu huko mzuri kweli kweli. Nimekuja ili tustarehe mimi na wewe hapa, alafu unaniletea mambo yako, kumbe mwenyewe kichecho na mademu na mabwana kibao.
Kwa umekuwa askari wa warembo.
Iweke kwenye chai. Kama vipi sepa bwana.
Na watu tumeshindwana, sawa? Kwa baba, fanya.
Sasa unaenda wapi sasa? Huu usiku unaenda.
Wewe unatakaje? Kwani usiku watu watembei?
Ah, kama vipi naenda bwana.
Ndio naenda kwani.
Bwana, nimechoka sana.
Karibu. Umechoka?
Kwa kweli.
Pole baba. Najua. Najua na Mungu. Vipi? Mungu nani? Au nikutengenezee matunda kidogo kama utakula.
Haya mke wangu. Kama nasikia kitasa kinachezewa chezewa huko.
Hamna bwana, ingekuwa kitasa tungesikia tu bwana uoga wako, labda panya akapita kwenye vyombo pale chini kwenye majiko yale ya mkaa, wewe umesikia.
Kweli, wewe sikii? Hebu muone. Nenda.
Vipi?
Hamna chochote. Hamna chochote kabisa.
Unajua wewe mzee una shida sana. Yaani mume wangu leo toka umerudi una mawenge mawenge, yaani sikuelewi una matatizo gani kwani?
Wasiwasi mke wangu ndio akili.
Ni kweli unachoongea, uko makini, abiria chunga mzigo wako. Ah, pole baba.
Haya.
Ni saa 5:30 sasa hivi hujalala. Hebu kula basi ukapumzike.
Wifi, naweza kupataje usingizi mume wangu hajarudi ndani mpaka sasa hivi?
Ungekula ukapumzike. Nilikwambia yamkini kaka kapitia mpilani.
Usijali wifi, tamsubiri tu mpaka atakaporudi.
Okay, umejaribu kumcheki kwenye simu?
Simu yangu haina salio.
Basi sawa, ngoja mimi nikachukua simu yangu na salio kidogo tujaribu kumcheki.
Sawa.
Mke wangu leo nimeshiba sana. Yaani ngoja nipumzike hapa kidogo ndo niende kalale.
Hata hivyo mimi bibi nilikuwa nataka tu nikuwekee maji uoge tu tuwe tukapumzike. Unajua leo siko vizuri. Leo mchana nilikula dagaa, kwa hiyo tumbo langu haliko vizuri, yani vidonda vinaniuma. Siko vizuri kabisa.
Ah, nilikwambia toka tuko ndani mke wangu. Kwa kuoga maji leo unisamehe.
Hivi mzee una matatizo gani? Kwa hiyo umegoma leo kuoga kabisa, ni kwamba hutaki kuoga?
Ngoja nikwambie mke wangu. Chakula nimekula sababu umesema kwamba huja unanisubiri mimi. Kuoga nako unasubiri mimi hujaoga.
Basi twende hata ukanawe. Jamani joto, toka asubuhi saa 12.
Waswahili wanasema hivi, kuoga sio lazima ila kula ndio lazima mke wangu. Unanipenda mke wangu eh?
Mimi mwenyewe nakupenda sana, lakini kwa kipengele hiko baba, naomba tu twende ukanawe huku maji tu kwa kweli.
Yaani mke wangu hivi mke wangu miaka yote 20 hujanichukia, hujanichoka tu. Yaani toka tumeana vijana mpaka tukizeeka. Unajua watu wakiwa na vijana wanafanana.
We shika dabu yako, hata sijafanana na nifanana na wewe. Nini?
Kama kuna simu ndani. Ununua simu ni mke wangu.
Hivi mimi ninunue simu wewe usipate taarifa? Wewe na
Yaani huyo mimi ni wa kunikatia simu leo? Ina maana aliye naye ana umuhimu kuliko mimi. Wifi, umemwona kakako? Umemwona vitu alivyonifanyia wifi? Alikatia misimu.
simu inaita sasa, kwani kwangu, labda kwa mama Amina.
Sawa.
Kwani wewe leo una matatizo gani? Unajua leo hauko sawa.
Unanipenda sana. Mke wangu na mimi najua unanipenda.
Una wivu mbaya, yani wewe kadri unavyozidi kuzeeka ndo unazidi kuwa na
Ah, baby.
kia Mungu.
Huo sio ufunguzi wa mkuku wa kwako maana yake ni?
Wifi, chukua kibebo mpigie.
Si umeona sasa wifi? Kakako apokei simu zangu.
Wifi, tungejaribu tena kumpigia.
Apokei simu zangu wifi. Kakako amebadilika sana. Mimi najua yuko kwa wanawake zake. Kakako amekuwa malaya sana.
Wifi, hebu jaribu tena kumpigia.
Bora hata basi angepokea ningejua shida ni nini. Huyu atakuwa tu kwa wanawake zake. Yaani kakako kawa malaya kweli yani.
Hapana wifi, tujaribu tena kumpigia.
Hivi mume wangu sijakupa habari. Mama Mwajuma afumani wale mabwana hawa wili aibu.
Wawili.
Yaani tumbo lilikuwa linaniuma, mkojo unalengalenga, mume wangu utafikiri mimi ndo nimefuma. Kumbe yule baba muuza samaki, mama yule kitonga, bwana yake. Mimi unajua nakaga naumizaga kichwa siku nakaa najiuliza sielewi. Huyu mama kwa maisha anayoishi, hao samaki ananunua, unajua yule mama ananunua samaki wa 7,000, wa 10,000. Huyu mama kwa maisha haya ya chumba kimoja, kumbe kitonga.
Sasa mke wangu nikwambie kitu. Mpaka mzee dikupatile kwa tunakunywa kahawa. Mwenye kamshipa kidogo kufanya. Kisha vunja vikombe bwana wake.
Mungu. Mume wangu wewe umejuaje? Umejuaje? Au na wewe umo? Nini?
Subiri.
Vipi?
Simu iko wapi? Na mama mke wangu kanunua simu nyingine au kahoa. Ile sura.
Kwani una matatizo gani wewe? Hebu niambie. Huko kazini kimetokea nini?
Mke wangu kule kazini bwana, nilikuwa na kazi ngumu sana leo. Yaani mzungu mke wangu amenipa kazi ya kuwachunga bata wasizaane.
Nini?
Wewe sio simu.
Mimi kwa kweli unanichosha, yaani sio siri.
Hata twende twende yote bwana.
Hapana, mimi unanichosha bwana. Mimi nachoka unajua. Kwani una matatizo gani?
Twende yote nakwambia.
Simu wapi? Una matatizo gani? Kwani wewe una nini?
Sio nacheka. Sio. Twende.
Jamani, yani mimi nimechoka bwana.
Twende bwana.
Na naenda zangu kulala.
Yaani unanunua simu unasema kweli kuniambia mimi. Simu mke wangu nimelia ndani. Ina maana una simu hata kuniambia mnao uniambie.
Unajua unanichekesha sana. Hivi nawezaje kumiliki simu humu ndani mimi na wewe? Tunaishi mimi na wewe tu, halafu usijue. Eh?
Ndio maana wanawake mkaitwa hawa, hamwaminiki, hawapendeki, hawakubaliki, hawaheshimiki.
Unajua nakuheshimu. Nakuheshimu na nitaendelea kukuheshimu. Siwezi kufanya hivyo hata siku moja, na hata kama ningekuwa na mambo yangu. Ngoja naomba nisikilize. Unalazimisha mimi na simu, hata kama ningekuwa na mambo yangu, najua kabisa huu ni muda wa mume wangu kurudi kazini. Kama nilikuwa na simu na mambo yangu, sinajua kabisa saizi mume wangu anarudi, ningekuwa lazima.
Kweli.
Nikae na simu ya nini mimi? Nikudanganya ili iweje? Kama nina mambo yangu, nikae na simu mpaka saizi ili uje uone ili iweje kama nina mambo yangu. Kuna mambo, kuna madirisha huko, labda majirani wanashikilia mimi sipendi bwana. Nisikilize mimi simu yangu mimi.
Kwa hiyo kuniharibia siku wewe.
Nakuharibia simu.
Hata ukilia haisaidii chochote. Hebu nipe hiyo simu nimcheki.
Sasa kwa nini hapatikani?
Nilijua hayo wifi. Kakako amekuwa msaliti sana. Kakako anakucheza na hisia zangu. Mimi wifi. Hajui jinsi gani anavyoniumiza. Mpaka saa hizi wifi. Angalia muda. Saa 8 hajarudi ndani ya nyumba. Angenipigia hata simu aniambie nilale. Nisiendelee kumsubiri. Hajui jinsi gani ninavyompenda, ninavyoumia mimi.
Wifi, basi usilie. Tungeenda kupumzika, saizi saa 8 muda umeenda. Alafu kesho asubuhi kama hajarudi tutajua tutafanya.
Pendo mimi.
Basi usilie sana.
Siwezi kulala, siwezi. Nimeshamzoea mume wangu hivi.
Wifi, ni saa 8 sasa hivi, tungeenda kupumzika. Alafu kesho asubuhi tutajua tutafanya nini akiwa hajarudi.
Siwezi kulala.
Basi usilie sana.
Yaani mimi nakushangaa unanipigia simu.
Wewe tuko hapo nje, wewe umesikia mlio.
Sio nimesikia labda jirani huko dirishani mume wangu. Mbona hivi niwe na simu kweli humu usijue?
Hivi mpango kuona kwa mbishi na mimi sina simu.
Nakuwa mbishi wa nani? Nionyeshe basi hiyo simu iko wapi? Nionyeshe hiyo simu. Hivi ungekuwa na simu si ungeiona humu?
Sikia kabisa.
Mbona maneno jamani, umekuja vizuri, nimekupokea vizuri, tena unaanza tena maneno. Maneno ni ya nini?
Wewe unabisha tu bwana.
Unabisha nini? Haya, tafuta basi iko wapi umeiona.
Wewe umesikia lakini.
Ah. Yaani una maneno, umerudi vizuri tu lakini unaanza tena maneno ya ajabu. Yaani wewe twende simu huko.
Wewe mdamu. Wewe ukusikia simu pale.
Labda dirishani huko inalia, wewe nikasema tu simu.
Hebu ngoja bwana.
Simu hii iko wapi? Nitaificha wapi simu hapa mimi?
Umesikia kabisa inaita nyumbani.
Wewe labda dirishani huko kwa jirani simu inaita.
Mke wangu sio mbishi.
Hivi simu kweli nikaweka humu ndani alafu usijue kweli jamani, kwani tunafanya vitu kama watoto wadogo?
Wewe kusikia kabisa mlio. Tuko mlangoni pale umesikia mlio. Yaani mke wangu wewe mbishi. Ngoja nikakuona. Hey!
Kuna nini?
Yaani mke wangu unajifanya mjanja mke wangu. Ndio maana kuja huku unalazimisha kaoge, mume wako kale, si na nini, maneno mazuri. Kumbe una mali yako chini umeficha, sio?
Kuna mali nimeficha?
Angalia.
Yaani wewe mzee una matatizo sana. Yaani wewe una matatizo sana.
Angalia mali yako uloficha ndani.
He? Wewe kaka umefuata nini humu ndani?
Alichofuata umempa. Kwa sababu umefungulia milango yote kipaka kia ndani. Kwa sababu mimi nimezeeka, umeamua kutafuta kijana mwenzio, sio?
Mume wangu mimi sijui.
Toka mwenyewe, mbavu, toka, toka. Kama ulivyoingia toka hivyo. Shenzi kabisa mwizi mali za watu. Toka, toka nakwambia. Toka. Watu walifanya kitu mbele ya zako.
Baba, naomba unisamehe baba, nilikuwa na matatizo baba.
Nikusamea kwa umenilia vyangu.
Nilikuwa na shida baba, ndio maana hamna sijakuja vyako baba.
Ulikuwa na shida, kwa hiyo damu ilikuwa inachemka, mwanamke una.
Mimi nilikuwa na matatizo ndio maana nikaingia humu ndani baba, wala sija nani, sijafanya chochote mimi baba, kia Mungu na hapa mbele za Mungu za mtume wote baba.
Kwa hiyo kuwa na hamu ya mwanamke ndio matatizo, si ndio?
Baba, hilo yani haki ya Mungu wala hiyo baba hapo sijaifanya hivyo hata siku moja.
Sasa leo nitanikoma na kupango hivi. Na huu
Wewe kaka, kwani unataka kuniharibia ndoa yangu?
na imeshaharibika.
Mume wangu mimi simjui.
Imeshaharibika, hairudi tena ndoa.
Mimi simjui huyu kaka, mimi simjui. Wewe kaka, sema ukweli na nikakutuma.
Hakuna kusema kweli wala uongo.
Wewe kaka, sema tu ukweli wako wewe kaka, kwani unataka kuniharibia maisha yangu?
Tokea kwenye gari, kwani nimekuonja wewe? Mimi nimekuonja. Mimi nimekuonja.
Ninaomba ili wewe niweze kusamehe na mke wangu.
No, umenikosea.
Hakuna.
Wewe kaka, sema ukweli, sema ukweli wako. Na nikakutuma, kwani unaniharibia ndoa yangu mimi? Nimekukosea nini?
Umeelewa? Umeelewa? Sasa ngoja nikwambie, nina roho mbaya kuliko malaika motoni. Nisubiri. Basi. Na mimi najiamini kabisa ni mtu wa motoni. Basi.
Na Haribia ndoa yangu mimi, nimekukosea nini? Hata matatizo ambayo pengine huja Mungu wangu.
Hii wewe. Kwa kuwa mmekataa kufanya mapenzi mbele yangu mimi, ili niwe kama refari imekataa. Sasa chagua mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, nizikate nyesi zako nitafune bila chumvi. Jambo la pili, nikate miguu yako yaanze kuzikwa mwanzo kupata baadaye. Jambo la tatu, nipangue viungo vyako kama mtu anaweza kumchinja kuku akamnyoa manyoya, yaani kichwa, shingo, papatio, mgongo, gungunyo, bungubungu, paja, ugoko, vile mpaka kucha.
Kaka, mimi sikujui, sema ukweli kaka, nani kakutuma?
Wewe mbona uongee?
Sema kaka.
Mbona uongee bubu wewe?
Mimi nasema nini? Sema mimi na wewe tunaongea nini sasa?
Wewe baada ya kuomba Mungu wako usali sala ya mwisho, bado unapiga makelele. Unataka kwenda kafiri, si ndio? Sina haja kabisa. Sasa sikia nikwambie. Mimi umri wangu na miaka mingi. Kufungwa miaka 30 sio issue. Naenda kumalizia nje sio ndani. Na nakuona nasema nimeua jambazi. Sisemi
Mimi sijui, mimi sijui.
nasema hivi, mfanye mapenzi kama mfanya mapenzi ndani. Wewe. Wewe sio kama ulivyokuwa umefanya.
Naomba unisamehe baba. Sasa simwambie msamaha, simwambie.
Hakuna jambo.
Mimi nakujua wewe. Mimi nakujua wewe.
Wewe, hawa ndio wako tunaingia.
Baba, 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 unajua baba. Baba, unajua baba.
Wewe.
Baba, baba, baba.
Sema.
Sasa niombe msamaha, niombe msamaha, niombe msamaha.
Msamaha kasema
Ya maisha yangu wewe kaka wewe. Wewe sasa kwa nini unakatia maisha yangu? Unaniharibia ndoa yangu mimi nakuombea msamaha wewe kaka wewe. Umetumwa.
wewe kama utafanya mapenzi ufanye. Utafanya mapenzi ufanye.
Nafanya.
Leta simu, leta simu.
Simu hapa, simu hapa, simu hapa, simu hapa hiyo.
Leta simu. Bao. Shenzi nini? Ah, umezima simu sio?
Wifi, wifi, kaka kapiga.
Kwenye simu zimebaki picha na meseji zako.
Hello. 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 Kakata.
Imekata. Hebu sisi tumcheki tena. Imepiga tena.
Sio mume wako mimi. Mume wako nimemkamata nyumbani kwangu akizini pamoja na mke wangu kitandani kwangu chumbani.
Hapana, hapana.
Ndio. Sasa nimeshamchanga mapanga hapa nilipo, ameshakuwa kichapo, ila usalama wake mume wako ili niweze kumwacha mzima. Na wewe uje nifanye mapenzi na wewe kama walivyofanya wao mbele yao.
Mimi simjui huyu, mimi simjui.
Au mawili.
Tuongee naye.
Mke wewe mke wangu awe na mume wako na wewe nikuchukue mimi.
No, siwezi.
Nimeshamminya sana sehemu zake za asili. Hapo mtaa huyu mama anauza supu ya mapua ya ng'ombe huu.
Samahani, samahani. Samahani kaka. Samahani.
Umekuja kuja shauri lako bwana.
Kaka samahani.
Wifi nini? Wifi.
Na simu naweka mfukoni. Sasa nasema hivi, wewe utakula kipondo mpaka asubuhi,
Yaani hapa nipo kweli msimu sha.
au mkubali kabisa ni wewe.
Nani? Vipi wewe? Kwani nini?
Shikamoo mama.
Marahaba, mbona ni usiku?
Mume wangu kwenye matatizo mama. Na
Matatizo gani tena hayo jamani?
nimepigiwa simu mama, mume wangu amefumaniwa na mke wa mtu.
Kafumaniwa.
Mama, mume wangu yuko kwenye tatizo kubwa sana, wamesema watamkatakata vipande.
Kwenda wewe kwa kweli huu ni usiku. Hilo swala litowezekana. Maana wewe unajua unaweza ukaenda ukaenda kumaliza tatizo, kumbe unaongeza tatizo. Sawa mama mwanangu?
Hapana mama.
Na usiku sio wa kwetu mwanangu. Usiku kuna mambo mengi, kuna sungusungu, kuna hao watembea usiku. Mwanangu, mimi nakuomba tu
Mama, siwezi kupata usingizi.
wewe usingizi.
Mama, siwezi.
Mimi si ndo mwanangu, na mimi si ndo mwenye uchungu. Mimi si ndo nimemzaa yule. Ndio maana nakwambia twende tukalale. Haitakuwepo lolote. Kama ingekuwa muuaji wangeshamuua. Lakini mpaka wamepiga simu yuko sehemu tu salama. Kwa hiyo utakapokwenda utazidisha tatizo. Sio kama unaenda kupunguza tatizo, unaelewa?
Mama, mume wangu mimi mama.
Amna mwanangu. Mimi ndio nilomzaa. Bila mimi wewe usingemuona yule.
Mume wangu.
Ah, sawa mwanangu, twende tukalale. Nalitambua hilo kuwa mmeo, wewe una maumivu lakini mimi maumivu yangu ya zaidi. Uzazi unajua? Basi mimi nina maumivu makali pita wewe. Twende ndani ukalale mwanangu. Twende mwanangu ukalale.
Mama, mama, mama.
Kuna nini tena jamani, mtakuja kuniua. Kuna nini?
Mama, kwani wifi amefika huko?
Ifi yako wamefika na tumeshaongea, kaenda kupumzika ndani. Kesho asubuhi nyinyi mtaelekea huko, mimi nitaenda polisi. Si ndio hivyo? Ah, twende basi mama. Tukapumzike. Jamani. Mwanangu.
Ba. Chini, chini. Huwezi kukimbia. Kwa nini usikae na mke wako? Chukua mke wako uondoke naye kuanzia sasa hivi, nimwache. Sawa? Na mke wangu usirudi ndani kuanzia hivi sasa.
Mume wangu, wewe na kunizalisha mimi, wewe na kunikosea mimi, usisema na dadako wa kwanza. Ina maana mimi sikutoshelezi, ina maana yake.
Dada, samahani sana. Tena samahani sana. Maumivu niliyokuwa nayo, mateso niliyokuwa nayo toka jana.
Hapo hapo ishia, naomba usinipandishie, usinitishe hata mimi.
Naomba usinitishie. Nishakupandishia. Kwa unajua maumivu niliyokuwa nayo mimi.
Unatembea na mlango wa mama yangu. Maumivu ni yako. Asante.
Kaka, kwani unafanya hivyo?
Kaishi na mke wangu.
Ni kitu gani ambacho wifi hakutoshelezi?
Sitaki kuwaona hapa kwangu. Sitaki makelele mimi. Pumbavu wakubwa nyinyi. Nendeni na mapenzi yenu.
Nisamehe sana dadangu. Naomba unisamehe dadangu tena sana sana. Nilitegemea kusolve tatizo kungemaliza tatizo langu. Kumbe unaweza kusolve tatizo ukaongeza tatizo kubwa zaidi. Mimi sina nia mbaya na nyinyi. Nilikuwa nanusuru maisha yangu tu, ndio maana nikaja kujificha kwenu. Na sikutegemea yangekutokea haya dada. Ndio maana nikatanguliza kukuomba msamaha. Najua hili hakuna mtu yoyote anaweza kutuelewa, ila tunaujua ukweli, mimi na wewe. Mimi na wewe ndio tunajua hili.
Hivi unavyotegemea nitakujibu nini? Geuza upande wa pili wa shilingi, ungekuwa ndio wewe. Unanijibu nini? Umeshaniharibia. Umeshaniharibia kakaangu vya kutosha. Hata ujieleze vipi haisaidii. Hebu niambie, namueleza nini huyu mzee akanielewa? Nimeshaongea vya kutosha toka jana. Nimeshalia vya kutosha toka jana. Kaka, na nikuulize swali. Nyumba zote ukuziona kweli ukaona kwangu ndo kwa kukimbilia? Kwani usingekimbilia sehemu zingine? Mbona nyumba ziko nyingi tu? Leo nimekuwa sina thamani, mimi naonekana malaya. Nashukuru. Mimi nashukuru kwa ulichonifanyia. Asante kwa kuniharibia maisha yangu. Oh.
Basi ndugu yangu, kusema kweli sio siri. Jana usiku wa jana ulikuwa balaa kubwa sana kwangu. Toka nimezaliwa sijawahi kupata balaa kama hiyo. Nimefumania bwana shemeji yangu.
Hii.
Na kijana mmoja.
Bwana.
Na inaonekana kabisa kwamba walishacheza mchezo wao dakika 45. Nadhani mpaka za nyongeza, kwa hiyo ilikuwa off time. Sasa mimi ndo narudi kazini. Yeah.
Bwana. Kwa maana kwamba uje mkamate huyu kijana sana.
Yaani ningeua ndugu yangu, nisingekuwa na roho ya kibinadamu hapa, ningeua.
Jamani.
Yaani nimeamini kabisa kwamba ametoka kwenye kuna ni hii, kwa sababu alikuwa mkango amevaa kanga tupu kabisa. Kajificha unguni. Sasa kilichonitua mke wangu kila wakati, oh bwana, si twende ukaoge, si twende ukafanya nini? Analazimisha nitoke pale nyumbani, ndani mle. Kumbe kaficha uvunguni.
Kwani wao wanafanya michezo hiyo? Hii nini?
Kilichonitua mimi simu humu, simu. Mara kwanza nipiga nikaenda nikaangalia hakuna. Mara pili kapiga hakuna. Mara tatu naangalia uvunguni, Hamad huyu hapo. Nikamwambia toka. Yaani jana ningeua, nilichukua panga ningeua, hata shemeji yako ingesikia kesha kufa.
Ulivyosema kama usiku wa jana kulikuwa kuna mabalaa, naungana na wewe kwa mkono mmoja, si ndio? Yaani jana mimi mwenyewe nikasema Hamadi, nilienda kupima UTI. Nimepima UTI, daktari akasema una mafua ya wadudu wawili.
Na.
Ndio.
Du.
Wakati ndio baba, usiogope hivyo, muogope Maulana. Kwa hiyo wakati narudi nikasikia kelele, watu wanamkimbiza mwanadamu, na mimi nikasema pia ni mwanadamu, umenielewa? Niunge mkono jinsi ya ukimbiaji, lakini yule bwana anakimbia sana, watu wamemkimbiza huyu bwana, sijui kama wajamua mtoto wa watu,
Mwizi.
sijaelewa, lakini anakimbizwa.
Au nikafuma. Kwa hiyo jana ina maana kulikuwa na mafumanizi mingi.
Bwana mdogo mwenyewe amevaa shati nyeusi na pensi, lakini mimi nikasema mwizi hawezi kuwa smart.
Umeelewa?
Shati.
Amevaa shati jeusi pamoja na pensi. Nikasema mwizi gani anapendeza? Kuna mwizi duniani anapendeza, alafu jamaa mwenyewe mfupi. Katika maisha yangu sijui kuna mwizi mfupi.
Umesema alikuwa amevaa shati rangi gani?
Iwapo amevaa shati ya rangi nyeusi.
Toka. Wewe unafanya kitu mbele ya zako.
Baba, naomba nisamehe baba, nilikuwa na matatizo baba.
Nikusamea kwa umenilia vyangu.
Nilikuwa na shida baba, ndio maana nikaja hapa sijakulia vyako baba.
Ulikuwa na shida, kwa hiyo damu ilikuwa inachemka, mwanamke una.
Nilikuwa na matatizo ndio maana nikaingia huko ndani baba, wala sija nani, sijafanya chochote mimi baba, kia Mungu na hapa mbele za Mungu za mtume wote baba.
Kwa hiyo kuwa na hamu ya mwanamke ndio matatizo, si ndio?
Baba, hilo yani haki ya Mungu wala hiyo baba hapo wala sijaifanya hivyo hata siku moja.
Sasa leo mtanikoma nini?
Baba, mbona mimi nakuongelesha huna ushirikiano?
Da, asante sana bwana. Nashukuru kwa kuokoa ndoa yangu.
Baba, my dad.
Tuonana.
Jamani. Lakini ninachoshukuru mimi alivyoeleza tu kwa mimi nimekuwa ndoa yake. Kwa hiyo mimi nimebarikiwa kuliko wanawake wote. Na Yesu mzaa tumbo lake mimi nimebarikiwa.
Mke wangu. Vipi? Mbona cheka bwana?
Nimecheka, nimefurahi, umekuja kunichekesha.
Hapana mke wangu. Nimekuja kwa jambo kubwa maalum. Unajua mke wangu, siku zote makosa hutenda binadamu.
Kabisa.
Na binadamu tuna tatizo moja kwamba inapotokea tatizo hatulichunguzi, tunachukulia hatua tu basi.
Ni kweli.
Lakini mke wangu nimekosea sana kwa maamuzi nimechukua. Kwa hiyo nimekuja kuomba msamaha. Pia nimegundua kwamba yule mvulana hakuwa na makosa wala wewe una makosa. Sasa ikiwa kama Mwenyezi Mungu alitumba sisi ana uwezo kuweza kutusamehe kwa madhambi yetu na makosa tuliyofanya. Sema sisi binadamu, kwa hiyo nisamehe mke wangu, sema nakupenda na kujali na kuthamini, na nimeumia sana kipindi hiki ambao kuwepo nyumbani. Lakini kweli nimeupata.
Mimi mbona nishakusamehe?
Eh?
Nimekusamehe muda tu kwa sababu nilijua sio kosa lako na hujui ukweli.
Kweli mke wangu.
Ila kiukweli mimi na yule kaka ndo tunaojua ukweli kabisa, ni kweli.
Ndio mke wangu. Na Mungu pia. Ndio.
Ila mimi sina tatizo, nimeshakusamehe mume wangu. Ila mimi nilikuwa naomba tu kitu kimoja. Naomba tu utoke uende ukamwombe msamaha mke wa yule kaka, kwa sababu maumivu aliyokuwa nayo kama niliyokuwa nayapata mimi, na yule dada ili apate ukweli, wewe ndio wa kumthibitishia ukweli kwamba ndio atadhihirika, atadhihirisha, atapata uhakika kutoka kwako wewe. Kwa hiyo ninachokuomba mume wangu, wewe naomba nenda kamuombe msamaha yule dada. Haina shida.
Hiyo kazi ya kwenda kuomba msamaha kule, mradi umesema mke wangu haraka sasa tena sasa nikitoka hapa naenda.
Mimi kuja nyumbani kwangu nitakuja mume wangu, lakini siwezi kukurupuka hivi kwa sababu kweli nilivyotoka nyumbani kwangu nilikuja mwenyewe. Na unajua hapa niko na wazazi. Kwa hiyo hata situation inayokuja nayo kiukweli haikuwa nzuri. Sasa basi inabidi wewe ukishatoka huko ndio utakuja nyumbani uongee na wazazi. Mimi sina tatizo, nitarudi nyumbani kwangu kwa sababu hata mwenyewe nimeimiss familia yangu nyumbani.
Hamna tabu. Hamna wewe. Bwana wewe basi.
Haya.
Wewe jiandae kabisa. Nitakuja kuomba radhi sasa.
Sawa.
Haya mke wangu.
Sasa kunungunika na kukaa kimya haimpi mtu peke yako peke yako haitoshi. Tupeane kolabo, nijue una shida gani.
Mungu jana ile napita pita mitaa fulani hivi mwanangu, si washikaji wakaniungia.
Du.
Mwanangu aliniungia, kila nikienda wapo, kila nikienda wapo. Nikaingia kwenye nyumba ya mtu.
Bwana.
Cheki nilipofika kule mwanangu nilikutana mzee ana sura ngumu.
Du.
Amenikong'ota. Ananiambia mimi nitembea na mke wangu bwana, ningemkula hapo kweli. Yaani mimi ningemkula yani fresh.
Ile unaelewa, unajua, ngoja nikwambie kwanza, kibinadamu, unajua nyinyi vijana siku hizi malio, umenielewa? Angekuumiza kweli, si ndio?
Kwa hiyo mimi Mario, si ndio?
Sina maana mbaya, mimi nakurekebisha na nakupa ushauri. Alafu huyu mzee anaonekana ni mjeda, kwa sababu amekupiga hata hujavimba, huu maumivu kakupiga ndani kwa ndani.
Yule mzee sijui mjeda sijui jambazi, ana roho ngumu yule jamaa. Alinitolea panga ngajua hapo sasa anitawanyisha kiungo kimoja kimoja anaweka pembeni.
Yaani umenielewa? Hii jamaa, hebu tuangalie upande wa kichwa. Kama hapa unabonyea, huenda hapa kakuumiza. Sasa ushauri wangu, kama amekuumiza kichwani ndio kwenye ubongo, twende ndani, umenielewa? Nikakupiga kipara safi kabisa, alafu nikukande.
Unasemaje? Ile
Hujanielewa? Kama unaona utaumia, twende ndani na kupaka mafuta afu nakupiga kipara.
kichani ni kwa hiyo kanipiga mimi kipala.
Eh?
Mimi na nywele zangu hizi kiduku hizi kwa hiyo kanipiga mimi kipala. Wewe mwendawazimu nini? Usinitie uchizi unasikia?
Eh?
Kwa mimi nijua nakuja unanisaidia rafiki yangu, kumbe ni bwege bwege lesi. Bwege lesi kabisa wewe una akili. Ndio maana nakwambia huna vya maana bwana.
Yaani vijana ni kwa nini hampendi kupigwa kipara?
Ondoka bwana.
Nywele kwanza umalizi sabuni. Vijana bwana.
Wewe taila hauna akili.
Shemu,
Ndio.
karibu.
Du. Ngoje mimi labda nikushauri shemeji. Kipindi cha nyuma Bwana wetu Yesu, tunaelewana, yeye alisulubiwa, si ndio? Wakina mama walimlilia sana, na yeye akamwambia msinililie mimi, kwa maana jililieni na watoto na nafsi zenu nyumbani, si ndio?
Sawa Shemu, hebu sitaki kunichanganya. Hebu nenda kwenye pointi moja kwa moja. Unamaanisha nini?
Mimi kama mwanamama nimeacha vikoba kwa ajili yako, umenielewa? Ni hivi, yule mwenzio anakupenda sana, na ndio maana amenituma eti mimi mwanamama ni kijana wa rafiki yangu, anakupenda sana.
Shemu, ananipenda?
Ndio.
Unadiriki kusema ananipenda mimi?
Kwa nini wewe unasema hakupendi? Anakupenda, na ndio maana mimi na akili zangu timamu, umenielewa? Nakuja kukushawishi unielewe, umenielewa shemeji?
Shemu, unakosea. Unakosea sana Shemu.
Kwa nini?
Huyo mpumbavu mwenzio ndo amekutuma uje kunilaghai mimi. Si ndo maana
Mimi ndio mpumbavu, hujaelewa. Mimi tangia mdogo mama akinituma nikigafilika anasema wewe lingo mpumbavu sana. Hata leo naliendeleza, mimi ni mpumbavu mno. Yeye amekamilika.
hamna mtu anaweza kuvumilia kitendo alichonifanyia mimi.
Mbona hii
Hajaona wanawake kote mtaani hapa, anaenda kutoka na mke wa mtu.
ila wewe ulimshuhudia shemeji kwa mboni ya jicho lako au unamsingizia mwenzako bayana? Shemu, ngoja nikwambie, umenielewa? Maandiko yenyewe yanakwambia unatakiwa ushuhudie kwa macho, umeona kabisa, ndio wewe unatakiwa uchukue advantage. Umenielewa? Kwa hiyo wewe hapo mwisho wa siku unajifanya unajiumiza, unamwacha bwana yako, unakuja kujutia. Wanafiki wako wengi, maneno yangu utayakumbuka.
Shemu, nahitaji kubaki peke yangu, naomba uondoke.
Kiukweli inauma sana, inauma sana. Ile ngoja shemeji, nikwambie jambo moja, mimi natamani nilie, lakini ngoja nikakusapoti nikalie nyumbani. Ninaenda kulia nyumbani, inauma sana. Jamani.
Mama sikiza, tafadhali.
Umekuja kuniua?
Hapana. Nimekuja kwa heri tu, wala sikuja kwa shari. Na ujio wangu hapa nimekuja kuomba msamaha wewe. Kwa sababu nimekuja kuomba samahani kutokana na ninayofanyia.
Tamaa?
Katika uchunguzi wangu nimegundua kwamba mumeo hana makosa wala mke wangu hana makosa.
Unasema?
Mumeo hana makosa wala mke wangu. Mume wako kumbe alikimbilia ndani kwa ajili ya kujihifadhi, kukwepa kifo. Maana kuna watu walimfukuza kwa hiyo kutaka kumuua.
Kwa hiyo akaingia ndani mle kwa ajili kunusuru maisha. Halafu pili, sijakuta kwa macho yangu mimi wakifanya mapenzi. Sasa katika uchunguzi wangu nimegundua kabisa kwamba hana makosa. Nimetoka kwa mke wangu mimi kumwomba radhi kule, nimekuja kuomba radhi na wewe.
Hebu subiri kwanza mzee. Unataka kuniambia mume wangu hana kosa lolote?
Hana kosa kabisa. Ila alichokifanya kile ni kunusuru maisha yake.
Nimemlaumu sana mume wangu mzee. Kumbe mume wangu hana makosa.
Wala hana makosa.
Asante mzee, nashukuru.
Sasa Mungu.
Mimi nimekusamehe mke wangu. Najua ulikuwa hujui ulitendalo, ingawa usiku wa jana nimepitia mateso mengi sana. Usiku wa jana nimepitia shida nyingi sana mke wangu. Penda sana mke wangu. Nilikumisi sana. Nilimisi vitu vingi sana kutoka kwako.
Nipe macho nione yaliyoko mbele yangu, yaliyoko nyuma yangu. Nitie nguvu nisonge mbele, nikufikie mahali umeketi, niuone wema wako, niutazame ukuu wako.